Watu wa hatari. Ndio maana Yesu alisema na watuma kati ya mbwa mwitu wakali na wenye njaa. Na watuma. Hakusema na watuma kwa malaika au kwa watu wema sana, watakatifu sana. Alafu kibaya zaidi, sasa hivi wanaotuangamiza ni watu wa karibu, wale ambao tunacheka nao, tunafurahi nao, tunasema huyu ni kaka yangu, huyu ni dada yangu, huyu ni baba yangu, huyu ni mama yangu. Hao ndio hatari. Hao ndio wanatufyeka. Wale ambao tunafurahi nao ndio wanaotuzibia mipango yetu, wanaotuharibia. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu anakusaidia kumjua adui, anakusaidia kuyaona mawazo ya mtu anayekuwazia vibaya kabla wewe hujajua. Na wenda usijue. Wenda usijue. Lakini Roho Mtakatifu atakusaidia kujua. Asubuhi nilitoa mfano hapa nikasema kuna mwaka nilirudi nyumbani, kipindi ndo nimeanza biashara. Nilirudi nyumbani kusalimia mwezi wa 12. Nilipofika nyumbani alikuja ndugu yake na baba. From nowhere tu tukakutana, wote ni wageni. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeshakaa Dar es Salaam zaidi ya miaka miwili au mitatu sijarudi nyumbani. Kwa hiyo kipindi hicho ndo nilikuwa nimerudi nyumbani kwenda kusalimia. Kwa hiyo na yeye akafika akapokelewa, lakini alikuwa amekuja na jogoo. Alipofika tu akamwambia mama, shemeji, nichinjie hili jogoo tunywe supu. Mama akafurahi pale, akachukua kuku yule akaenda akachinjwa. Kikapikwa chakula ambacho nakipenda sana, chapati na supu ya kuku. Lakini wakati kile chakula kimekuja mezani nikakosa hamu kabisa ya chakula. Hamu ikapotea kabisa. Yaani nikawa na, yani kitu kinaniambia usile, lakini mimi hasa na mama anasema mbona hutaki kula, hutaki kula chakula changu? Au huko Dar es Salaam wamekufundisha nini? Nikaona sasa mama maneno haya tena ngoja nile. Nikajilazimisha nikala kapaja kamoja ka kuku na chapati nikala nusu, lakini kwa kujilazimisha sina raha, sina amani. Na uwaga mimi hali hiyo ikinitokea lazima kuna jambo baya. Lazima. Hata sasa hivi uwaga kitu kikitaka kutokea kibaya najua. Yaani siku mbili kabla nitajua kuna jambo baya linataka kutokea. Niingie kwenye maombi. Nakosa amani, nakosa raha kabisa. Yaani nakuwa hata nikiamka sitaki kutoka. Mwili kwa mzima najua kabisa kuna kitu. Kwa hiyo ndio hivyo ilivyokuwa. Nikala pale tukamaliza, kaka kama wiki moja nikarudi Dar es Salaam. Nafika Dar es Salaam hivi jioni. Maana niliondoka kule asubuhi. Nasikia kuna kitu kiko hapa. Sasa nimekula nini njiani? Maana kumbuka nilikula vitu vingi. Hiyo wiki yote tumekula nini? Kwa hiyo mimi sikuwazia tena kwamba ni siku ile. Lakini kukawa kuna kitu hapa. Usiku nikilala nashindwa kupumua. Nilikuwa nafanya mazoezi ya karate kipindi hicho. Kwa hiyo asubuhi nilikuwa naamka nakimbia, lakini hizi siku ngapi nilishindwa kabisa. Nikawa nimeenda kwenye maombi siku moja, ibadani ilikuwa ni Ijumaa. Tukaomba, tukaitwa watu ambao tuna mahitaji mbele, tukaombewa. Na mimi nikaomba, nikarudi. Nikawa sasa kila nikikisikia kile kitu nakemea. Watu wananiambia nenda hospitali, lakini nasema hichi sio kitu cha hospitali hichi. Yaani roho hainipi kwamba ni hospitali. Naenda kuambia hiyo hospitali. Sasa siku moja asubuhi saa 12 nimeamka nakimbia kwenda mazoezini. Nikashindwa hata kukimbia siku hiyo. Nikawa natembea tu mpaka nikafika Urafiki uwanjani. Nikasema ngoja nijilazimishe kukimbia kuzunguka uwanja hata raundi moja nione. Maana pale kuna watu, kwa sababu kule njiani nilikuwa najaribu kukimbia naona kama kizunguzungu nataka kudondoka. Kwa hiyo nikasema hapa kwa vile kuna watu ngoja nijilazimishe. Kwa hiyo nikawa nakimbia nakimbia nakimbia, nimezunguka nimefika katikati. Nikasikia kichefuchefu. Ile kusikia kichefuchefu natapika, kitu kinakataa kutoka. Lakini kimeshafika paka hapa, nikakishika nikavuta. Paja la kuku kama lilivyo na mfupa wake katikati. Na mimi sikula mfupa, nilikula nyama. Sasa nikaanza kuvuta picha, nilikula kuku lini? Toka siku ile nilipokula kuku nyumbani sikula kuku. Kwa hiyo nilikuja, ina maana ni yule yule, sikula kuku. Hizo siku zingine zote nilikula vitu vingine, sikula kuku. Nasema hii hatari. Na toka siku ile yule ambaye alileta yule kuku, toka siku ile tukawa tukiongea anifurahii tena.
Tukifanya nini anifurahii. Na hata siku moja juzi juzi tu, siku sio nyingi, tulienda kumtembelea nikiwa na baba na nani. Nafika pale tunaongea naye, yani mimi nikiongea anajibu ile harsh word, yani unajua kuna yule mtu kama vile ana kitu, ana dukuduku. Yani kwamba kuna kitu. Sasa baba tumeshaondoka, baba ananiuliza, wewe na fulani mna shida gani? Mbona nimemwona kama vile? Nikamwambia kwani si nilikuhadisia? Akaniambia a. Nikamuelezea, akaniambia kwani hukuniambia? Nikamwambia ah, nilijuaga nimekwambia, kumbe nilimwambia mama. Just imagine. Ndugu, ule mfupa ulikuwa unataka kufanya nini? Siku moja nataka niende nikamuulize, hivi ile kuku ulikuwa unataka nifanye nini? Watu tunaowapenda, watu ambao wametuzunguka ndio.